Okay, so today tunaendelea na kozi yetu ya matamshi. Leo tunaenda na namna ya kutamka maneno ya herufi C. Kwa nini tumechagua C? Kwa sababu hii C ni herufi special, kwa sababu kuna baadhi ya herufi za Kiingereza zimekosa unique sound. Kwa hiyo miongoni mwa herufi za Kiingereza katika matamshi zilizokosa unique sound, mojawapo ni C. The second one ni Q na X. Leo nitadili na herufi C. Herufi nyingine zote mfano M, N, P zote zina unique sound katika matamshi ya Kiingereza. Kasoro herufi C ambayo inaibia baadhi ya sauti, herufi Q na herufi X. That's why ndio maana leo tumeamua au nimeamua niandae video ili kuelekeza namna ambavyo herufi C inavyotamkwa. Tunaanza. 1. C as S sound. C as S sound. Yaani C inatamkwa kama herufi S. Kwa C ikitamkwa kama herufi S kwenye baadhi ya maneno, especially C plus E, C plus I, C plus Y. Kwa maneno hayo always C inatamkwaga kama S. Kwa hapo C imechukua herufi S kwa sababu imelack unique sound katika matamshi ya Kiingereza. So tutaenda kuangalia baadhi ya maneno ambayo C pronounced as S. The first one. Cell. Cell. Second one. City. City. So city. City. Y siku zote ikiwa mwisho inatamkwaga kama E au I, lakini kwa maneno mengi inatamkwa kama E, Y ikiwa mwisho. Mfano any, many, sit, sit. Third. Cycle, cycle, cycle. Diphthong. Hapa kuna diphthong. Y imetamkwa kama I. Cycle, cycle. Okay, tushamaliza hapo. C second au 2, namba 2. C as K sound. C as K sound. C as K sound if followed by any other letters apart from E, I and Y. Hapo C inatamkwa kama K. And in English wanaita hard C. Hard C, yani C ambayo inatamkwa kwa ugumu. First one. Car. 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 Second one. Code. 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 Usiulize kwa nini A haionekani. Kwa neno la Kiingereza the way neno ambavyo written au the way the word looks and the way the word pronounced is quite different. So usiulize kwa nini hapa E haipo kwenye matamshi, ni kwa sababu E ni silent. Nishaongelea sana, fuatilia video nyingine nyuma. Code, code. Another one. Clay, clay, clay. Another one. Logic, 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 logic. Especially C always ikikaa mwisho pronounced as K sound. C ikikaa mwisho pronounced as K sound. Haya, kwa hiyo kwa upande wa number 1 and number 2 tumemaliza. Kwa mpenzi msikilizaji, kama unavyoona hii ni namba ya WhatsApp, utanifuata kwa ajili ya vipindi zaidi vya masomo mengine, namna ya kutamka herufi C. Hiyo ni WhatsApp. So tunaendelea namba 3 au 3. C as ch sound. C namna inavyotamkwa kama ch, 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 ch.
Muda mwingine C inachukua herufi ya haya. Okay, tunaendelea number 3. C as chi sound. The first one. Chu. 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 Kwa hiyo neno linatamkwa kama chu. Manake kutafuna kama sikosei ni Swahili. Che. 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 Hili linatamkwa kama che. Hili neno samahani, hili limekaa bahati mbaya. Hii inaitwa chorus. Ilibidi likae kule, kwa hiyo hapa C pronounced as E as a chi na sio as K. Lakini nalitamka tu hapa kwa vile tunaendelea, lakini kwamba hapa hii inatamkwa kama K. For this one is chorus. Kwa natamka tu. Chorus. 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 Lakini C pronounced as K. Haya, unaweza ukajiuliza why nilisema kwamba C if C plus E zikifuatana itatamkwa kama S, lakini hili kwa nini litamkwe kama ch cha sound? Kwa sababu hili neno la nini? La mkopo kutoka Italia. Hili linatamkwa kama cello, cello, cello. Hili neno la mkopo. Siku zote katika lugha ukikopa maneno ya mkopo lazima ufuatishe wazawa au etymology. Kwa etymology of this word, yani asili ya hili neno ni from Italia. And cello ni aina ya gita, kwa sababu wale ni wazee wa magita magita wale. Kwa hiyo ni cello, sio cello. Cello, cello, cello. Hili neno la mkopo. Kama unavyoona katika Kiswahili tumekopa baadhi ya maneno kama ya Kiarabu yapo kama asilimia 31. Mfano rehma, maktaba, vitu kama hivyo. Hafla, hafla. Kwa hiyo lazima tupate matamshi ya asili ya lile neno. Kwa this one is cello, cello na sio se, sio cello. Haya, last one. C as sh sound. Kwa C kitamkwa kama sha kwenye baadhi ya maneno. Tena haya mengi ni ya mkopo tena. Maneno haya ni ya mkopo. Chef, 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 sio chef, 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 chef. Champagne, champagne, champagne. Kwa kusikia tupige champagne. Kwa hiyo sio champagne, ni champagne. Champagne, champagne. Another one.
Chicago, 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 sorry. Sio Chicago, shi. Na kwa hapo tunatoa chi. Tunaitoa nini? Tunaitoa cha. Hii ni sha. Shi, Chicago, Chicago, Chicago. Kwa Chicago ni mji ambao huko Marekani. Kwa ule hautamkwi Chicago, unatamkwa Chicago. Chicago, Chicago. Na sio tu mji huu. Kuna mwingine unaitwa kama sikosei, wale watu wa Marekani wale. Au hapa mji mwingine. Kwa hiyo miji ya Marekani sometimes utamkaji wake ni wa kipekee. Huu hii S ni silent hapa. Au kuona mji usiseme Illinois. Huu unaitwa Illinois. Illinois unaishia mwisho kwenye E because S is silent. Huu nao ni mji ambao uko Marekani. Illinois, Illinois, Illinois. So this one is Chicago. Chicago. Last one.
Mfuko nimeuacha. Mfuko nimeuacha.
The last one is machine. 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 Haya, okay. Video hii imeangaliwa na mwalimu wenu Teacher Chollo Master. Kwa hiyo unaweza ukanifuata zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya ufundishaji zaidi, na vile vile kuna mambo mazuri tayari tushaposti na mengine yanakuja mbele. Kwa hiyo unaweza ukanifuata. Haya, subscribe YouTube as Teacher Chollo Master. Follow and share more videos in TikTok as Teacher Chollo underscore Master. Kwa hiyo utafollow hapa TikTok as Teacher Chollo underscore Master. YouTube utasubscribe as Teacher Chollo Master. Kwa hadi hapo tumemaliza, lakini mambo mazuri zaidi yanakuja. Kwa hiyo usisahau kufuatilia hii page pamoja na mitandao ya kijamii. Bye.